Tena wapendwa watazamaji katika kipindi cha ASOV Stockholm, ASOV TV. Kama gisi tuliwaahidi, nafikiri zamani tulikuwa tena hapa Linköping, Skäggetorp. Naona mnaona ndugu zangu ambao wananizunguruka hapa kwenye débat ya Jämställdhet 50-50 gisi wengine waliita. Yani ni wengi mlipiga simu, mliandika na nikawaahidi kama nitarudia tena Skäggetorp, na nafikiri mnaona kama tuko Skäggetorp leo. Kwa kuendelea, napenda tena niwakumbushe ASOV Stockholm iko pale kwa kuweza kuwafundisha, kupana mashauri mbalimbali. Yani yo tuko hapo hapo kwenye mnajua, anwani yetu ni www.asovtv.org ama www.asovstockholm.org, na namba ya simu iko, nitasema kwa Kiswahili iko, nitajaribu hata Kiswahili, 070 099 15 25. Na kwa kuendelea nataka tena nitoe pole zetu kwa wamama wa Skellefteå. Pole sana kwa msiba, tunajua mko katika kipindi kigumu, ila kama sisi tulioeleza tuko pamoja nanyi. Najua mazishi ilikuwa ni jana, tunawatumia pole na wamama wa Linköping wanasema pole sana kwa msiba. Na kwa kuendelea tena tunatoa tena kisati zetu kwa wakaka zangu wote wa hapa Linköping, bila kusahau wamama wa Linköping, na salamu tena kwa Papa Komanda uko Gällivare, na kwa mama Maua Roxfed, na da Bernard na da La Rose na da Paulina mwenye iko kumitambo. Donc salamu ni nyingi sana, ila nataka tuendelee hapa kwenye débat yetu ya Jämställdhet idag leo. Naomba kwanza kwa siku endelea, mimi ni Jeanne Masimango kama kawaida. Kwa kuendelea nataka tuanze kwanza na ndugu zangu ambao tuko hapa wajitambulishe. Yaani hivi tunaanza kwanza kwa Swahili, baadaye tutabadilisha kundi, tunaendelea na débat yetu ya Lingala. Baada ya Lingala tutakuwa na Kiswedish, après Kiswedish tutakuwa na Francais. Kwa kuendelea nataka kakaangu mwenyewe ujitambulishe tena. Ni kaka nani tuko naye hapa tena leo?
Mimi naitwa Sokol Marumbe.
Wewe ni mkaaji wa hapa Linköping ya.
Naishi Linköping ya.
Tunaendelea hapa.
Mimi ni Bafondoko, naishi Linköping.
Tunakuja hapa.
Mimi naitwa kwa jina la Esther Abwe, naishi hapa Linköping.
Mimi naitwa kwa jina la Johari Baruti, naishi hapa Linköping.
Nami naitwa Paulina Mtambala, naishi hapa Linköping.
Yeah. Mnasikia kama siko peke yangu hapa, na nyuma tuko na jamii mzima hapo, yani maquestion maulizo itaendelea tu, micro itaendelea kuzunguka. Sasa nataka niwaulize, yani question iko free ama iko wanasemaje, natupa hewani tu. Baada ya mkutano tulikuwa nayo hapa, ilikuwa sijui ni mwezi wa ngapi, ya 50-50. Kuna mabadiliko fulani nyumbani, kuna reaction fulani, ama nyinyi wenyewe mmejisikiaje? Kama kaka nyinyi wawili mlikuwa kwenye mafundisho mengine huko Stockholm ya kina baba tu, napenda mtueleze ama mueleze watazamaji wetu, baada ya hiyo mafundisho ama huko Stockholm mlijifundisha nini? Hii na watu pia nyinyi wawili wa baba.
Sisi wanaume.
Yeah.
Unatuonea kweli. Sisi wanaume tu.
Si tuna profite tafanya.
Okay. Nafikiri baada ya mkutano mambo mengi yamebadilika hata nyumbani.
Kwa yani mkutano wa
Sababu na tunaendelea tu kutangaza kuwapelekea watu habari kwamba hata wakati watu wanakufanya visit nyumbani wanaangalia jinsi hapa mbona ilikuwa iko hivi, imekuwa tena hivi. Kwa hiyo Jämställdhet inafanya kazi kama kawaida yake na nafikiri ina matunda mazuri hasa katika familia ambazo tunazoishi. Yeah.
Afu kaka Bavon, wewe ku mkutano wa Stockholm ile wa papa, ni kitu gani kabisa ambao kilikugusa yenyewe ulikuwa ufahamu?
Kiti pale.
Stockholm au mkutano ulifanyika hapa
Anasema si baada ya hapa mlikuwa tena na mkutano wa wapapa Stockholm.
Stockholm?
Yeah.
Nilipata mambo mengi sana yenye sikuwa najua hapo.
Kama neno gani unaweza kutueleza hata neno moja mbili?
Mambo ya kimapenzi, kupenda, kugabua madaraka mnyumba. Tangu siku hiyo tukaanza kupiga deki nyumbani.
Kamsaidia mama kupiga deki.
Tangu siku hiyo nilifika nyumbani nikapiga deki mpaka hivi nikapiga deki. Na mbele kufika hapa nilipiga deki.
Amen.
Ah, c'est bien. Ah. Hiyo kweli naweza kusema leo hata mimi saa bado niko njiani kuja huku Linköping. Nilizungumza na baba wawili, kila mtu anaweza bado naanua nguo, bado natengeneza sijui nguo nilifua, nasema yani Jämställdhet nafanya kazi huko Linköping.
Ni kweli kabisa.
Sasa hiyo kwa kina baba wengine wenyewe hawajapata bahati kama yenu ya kusikia hapa hii mafundisho, mnaweza mkawaeleza nini?
Yeah, kwa wale ambao hawakuwa na bahati ya kuja hapa, tunaweza kuambia kama next time wanatakiwa wafanye huko waje, sababu ni ya muhimu sana, itawasaidia sana katika kujenga familia zetu. Yeah.
Kama nakumbuka wakati tulikuwa hapa kwa mkutano wetu wa kwanza, watazamaji wengi ambao waliandika walisema kaka Bavu alikuwa mkali kweli. Ama ni mimi nikawaambia kama hiyo ni kawaida, ama mwenyewe unasemaje? Na kwaga kawaida mtu bado kama ungali unafika kwenye mafundisho ya mara kwanza, kisi nilisema mtu akisikia Jämställdhet anafikiria mambo ni mengine, ama mwenyewe unaweza kusemaje?
Mimi kwa hiyo mkutano sikujua kama nilikuwa mkali, lakini kwa sababu mambo ya uhakika. Kwa sababu nimeongelea kuhusu culture. Nakumbuka niliongea kwa culture ya Waswidi na culture kwetu sisi Wakongomani, pamoja na mambo tukailinganisha kibibilia, madaraka mwanamke kuwa na nyumbani na madaraka mwanaume kuwa na nyumbani. Sasa nikaona kama madaraka hiyo culture na madaraka na kibibilia tunaongea, ikaonekana kama wanawake wanapitisha kipimo, yani haiko tena 50-50, inakuwa kale kuti 70 sur 30.
70.
70 sur 30.
Yaani wenyewe anafanya 70 ni wanani, wa baba ama wa mama?
Yani wamama sasa wako 70 sur 30. Yani madaraka yote wakuwa nayo sasa, wanapanda sasa.
Wanaona wanapanda tu.
Madaraka ya kubestema ama madaraka ya kikazi, wanafanya kazi sana.
Ubestema nyumbani, yani wamama wamesema sana. Sasa wanaumiza wa baba. Ndio violation sasa wa baba wako viole sana mswidi. Ule wa baba viole wa baba, wa mama wana viole
Waba.
wa baba.
Sasa ava sijaenda kwa kina mama, nataka kwanza niulize sasa, weye ni iko konte ni ya nini? Yaani na dependre na nini kwa gisi wa baba wanakuwa na madaraka madogo kuliko wa baba?
Ina dépendre na culture tunakutana pa Sweden. Basi tunafika pa Sweden, règles za Sweden kwanza pia nasema sio wa baba hatuna kia kusema mbele wa mama.
Wanaandika wapi?
Kusema mbele ya mtoto wako.
Si ndio nasema wanaandika kwa kitabu gani?
Si ma règles za Sweden, basi mimi niko avocat.
Ah, wewe si unajijua hizo règles, si ndio nasema mtu anasemaga article tele ndio inasema hivi baba ana mamlaka.
Mimi siko avocat mie. Hiyo ni mambo tumejifunza kwenye masomo bwana, kwenye shule SFI. Watu ngana fika wanatuambia wa baba mkwe polepole wa mama. Wa mama wana madaraka nyingi sana hapa Sweden kuzidia wa baba.
Okay, mi bado nitarudi huko, ngoja niende kwanza kwa kina mama hapa. Na mama huko Stockholm. Sasa ni nini ambao mmejifunza huko, ama ni mtueleze kidogo, hiyo nawatupia nyinyi wote hapa, mtueleze kidogo nini ambao jipya mlipata kwenye mkutano wa kina mama huko Stockholm. Ila watupia nyinyi wote, naomba mwenye anajisikia huru ajibu.
Katika mkutano ule ulikuwa Stockholm, mimi nilijifunza. Tulipotoka huko tuliendelea kuongea na wamama wengine ili wajenge familia zao vizuri, lakini kuna mabadiliko. Nilijaribu kuongea na majirani zangu pale, wamama wa kutoka Somalia, lakini sasa hivi wanasema kuna mabadiliko sababu sasa hivi waume zetu wanatusaidia. Wanaenda kuosha nguo, kazi za nyumbani, wanaanza kujitahidi kidogo kutusaidia. Esther, kweli Mungu akubariki, lakini sio rahisi kwa vyote viwe 50-50, lakini vitakuja polepole.
Itachukua muda, lakini si lazima mtu unaanza fasi fulani.
Vinachukua.
Sasa Dajo wali unasemaje? Kitu gani kipi ambacho ulipata kwenye mkutano wa kina mama?
Ninaweza kusema kama kuhusu mkutano wa kina mama inachangia na vitu vingi kuhusu mafamilia, kwa sababu kila mtu ana familia yake. Hauwezi zaidi kwenda kuingia mfamilia ya mtu unaangalia wanaishi vipi au wanaishi namna gani. Lakini kitu ninaweza kusema kama msingi kwanza wa kujenga ni ule upendo kwanza ndani ya nyumba, mke na mume, ndio kitu kabisa ambayo inajenga vile vitu vyote ambavyo inaweza kuya kusaidia kufanya hiki kufanya hiki. Wakati mnyumba hakuna upendo ule wa kweli ule wa dhati, hakuna kitu ambacho kinaweza kikasaidia kabisa, kinaweza kusema mtu anasaidia kabisa. Lakini msingi ni upendo, upendo huo upendo wa kweli tu, kwa sababu kusaidia mke wako, kusaidia mke na mume, kusaidiana mnyumba ni kawaida. Na hiyo ambayo kaka Bavu anasema hapo, kusema kama regle ya Sweden, Sweden haisemi kitu. Hatuyaionaka wanaandika kama regle ya Sweden anasema kama mwanamke ndio anakuwa tope juu ya nyumba. Hapana. Yaani ni upendo. Unajisikia mke wangu ana uwezo na kazi fulani, na hii ambayo yuko hapa naweza nikamsaidia. Uko tayari kufanya ile kazi. Unaifanya kwa upendo ambao uko nao kwa mke wako, au ifanye kusema kama ni Sweden ndio inakutuma. Hapana. Ndio ambayo mimi naweza nikasema hivyo.
Naona hapa sasa dada yetu hapo unasemaje na wewe?
Ndiyo.
Kwanza mimi mikutano kama hii huwa inanifurahisha sana. Kwa kuwa unajua sisi wenyewe bado tunaishi peke yetu, vitu kama hivi ni lazima huwa tunavisikiliza na kuvifuatilia. Kwa kuwa mara nyingi huwa tunaenda, unafika nyumbani kwa mtu alafu unakuta mwanamke ndo yuko hapo tu anafanya kila kitu, alafu unajiuliza jamani, sasa kwa nini mimi niende nikaingie kama ni hivi tu? Labda ni vizuri nikae peke yangu, kwa kuwa peke yangu mimi nafanya ile ninachotaka alafu niko na amani. Kwa kuwa naona mwenzangu hapa yuko kama vile mfungwa. Sasa mikutano kama hii huwa inaongezea elimu kwanza. Kwanza ni inatuma mtu hawe na ile heshima kwanza ndani ya nyumba yake. Yaani amheshimu kwanza mume wake, alafu na mume naye pia anamheshimu mke wake. Hapo sasa hivyo ndo mtajua maana ya jämställdhet, hiyo 50-50 kama inaongelea nini. Na kama vile nilisema kuile mkutano wa mbele, kama ni jämställdhet hiyo 50-50 inaanza ni mwanzo wa hiyo foundation, yani kule kwenye kama vile tunasemaga kwetu Kongo, kule mliko toka, yani msingi. Yani kama haukujenga msingi wako vizuri, inaanguka, inabomoka, hata nyumba nao ni hivyo hivyo. Yani watu gisi wanasikilizana, ile hiyo relationship yenu, yani mulianza aje? Unaona, kama mwanamke wewe ndio ulimwambia mume wako, ulimfanya mume wako kama mimi nitakuwa nakufanyizia kila kitu. Haya, naye anatia mguu juu ya wengine. Lakini kama mlifundishana kusaidizana, kuanza mapema, kuanza msingi, yani hapo hivyo najua kila kitu itakuwa sawa.
Lakini sasa kuna wakati mwingine naweza kuwa kwa mfano mwanamke umezoea kufanya kila kitu nyumbani, lakini sasa unajikuta kama tuseme umri unakwenda. Unajua mtu alikuwa kijana, unakuwa unaanza zeeka, magonjwa yanaingia kwenye mwili, ama wanasema kama nini, shughuli zinaongezeka. Pengine zamani ulikuwa uko arbetslös, unapata kazi. Zamani ulikuwa na mtoto mmoja, unajikuta unakuwa na watoto watatu wane. Unaona? Sasa utafanyaje?
Na hapo sasa hivyo ndo huyo upendo wenyewe mnaongelea unaingia ndani. Kwa kuwa wakati mme ukishamuona mke wako anahangaika, aende kazi, arudi, anachukua watoto, anapeleka huko, alafu unakaa tu kama uko na bia yako unakunywa, football iko, unaye mama fulani nipe hichi, alafu unamuona naye kuna kazi ingine. Hapo hivyo hamna upendo na hamna respect. Yaani kila kitu inarudilia ni kule vitu viwili. Yaani kwanza hiyo respect na upendo uwe hapo, ndo hiyo 50-50 itakuwa hiyo. Kama hivyo haviko, yani hamna kitu.
Sasa hapa ngoja hata ni lakini wanawake wengi wanasema kama wanaume hawasikiagi, lakini wao
Kabisa.
Wanawake gani hao?
wanapenda ye kama anakueleza hii nguo toa, kama utoi inakuwa nini hiyo, unasema inakuwa vita.
Vita.
Yeah.
Lakini sidhani kama wanaume hatukuwahi complicate sana.
Si ndio?
Ni watu ambao tuko rahisi sana kusikia. Yeah, hiyo hata wamama wana
Mnasemaje wakina mama?
Mimi ninaweza kusema kajua kama ni nguo gani ambayo mume wangu anaweza kavala.
ushahidi huo.
Na wakati mume wako anatoka nje, unapaswa kutizama mume wangu anatoka na nguo gani.
Manake hapo ndio kukwenda hii, kama bwana naye anakueleza usivae hiyo, unasikia mara moja.
Kwa sababu niko naenda. Kwa sababu hata na mimi nyumbani nikiambia mume wangu nataka toka ndio. Aona ungetoka na hii nguo, ndio ingilikuwa vizuri kwako. Yeye anakazana na ile yake. Si anaenda nayo. Mimi nabakia pale sikufurahia. Ile ambayo mimi nilipenda mimi. Yeye anaiacha pale, anitupa juu ya kitanda anaenda.
Sasa yatakuwaje?
Sasa na mimi nikiona na mile yangu wenyewe yeye anakatala na mimi. Na mimi nitaivala.
Sasa mambo yanaanza kubadilika.
Njoo pale unaona mambo yanabadilika.
Maana unaacha ile nguo pale kwa ajili ya kumtega mume wako.
Sasa pale
Lakini sasa kitu kiko pale ni nini? Ni mke na mume mnyumba mnapasha kujipatia heshima nyie wenyewe. Kwanza mivalio yenu nyie wenyewe. Mke wangu nataka tangia leo tuko tunavala, uko navala mvalio kama huyu. Kwa sababu wewe usiingilie tu mwanamke, achana na hiyo, achana na hiyo. Na wile yako ya tumbo iko nabakia yote isha vimba hivi. Uko naivala. Na mimi mke wako sifurahiwe. Vala na wewe nguo ya kukuenelea.
Sasa hapa deba itaendelea. Kwa mimi nikiwa nataka kwanza kuweka pause kwa hii, nataka nimkaribishe kaka James, iko na maoni kidogo naye anataka kuongezea hapa.
Yaani ni upishi.
Hiyo ni kweli, ila naomba samahani kwa sababu nimefika nyuma, nimekuta tayari mjadala umeshaanza.
Eh. Ah.
So kama nilivyosikia na nasikia kwamba mnamzungumzia kuhusu haki ya kina mama manyumbani.
Eh. Ndiyo.
Sasa ila hapa mwisho mwisho naona mnakwenda kwenye mjadala mwingine ambao uko tofauti na ambao nilikuwa najadilia. So mimi naweza nikasema kwamba kuhusu hiyo haki ya mama au haki ya baba, nafikiri nimewasikia watu wawili, nimesikia mmoja ameongea, lakini nimekuta tayari alikuwa ameshamaliza. Haki ya mama au haki ya baba, nafikiri kwa ufupi, hakuna mtu ambaye alipenda azaliwe mwanamume au mwanamke, na hakuna mtu ambaye alitaka awe mfanyakazi wa mtu mwingine. Yaani ndio inamaanisha kwamba haki kwa pande zote, vile alivyokuwa mwanaume na ndio inatakiwa iwe kwa mwanamke. Sio kwa sababu mimi nimezaliwa mwanaume alafu niweke mwanamke awe ndio hiyo haipo. Na hiyo anazungumzia kwamba hapa kuna sheria hapa Sweden, kuna sheria kwamba sheria iko ya serikali ya Sweden kwamba mwanamke ndio yuko juu, aidha mtoto yuko juu. Hiyo inaendana na hali ya mtu. Kwa mfano labda unatoka nyumbani, hiyo hali hatujafika hapa Sweden, hatujajua kwamba hapa Sweden kuna taratibu za kina mama ndo wanaiki, watoto ndo wanaiki. Lakini kama ulitoka nyumbani una mke wako, unamsaidia kazi za ndani au unamsaidia kulea watoto, yani na ukifika hapo utaona kama ni kitu cha kawaida, haitakusumbua. Lakini sasa kama tulitoka nyumbani, unajua kwamba kule ni mke alikuwa ni mtu wa sasa kufika hapo mwanamke aongee. Yani hata kuosha vyombo nasikia inakuwa uzito. Kwenda kufua nguo inakuwa uzito. Kwa sababu nini? Kwenye tulitoka hiyo hali ilikuwa hauizoei. Yaani inamaanisha kwamba wewe ulizaliwa mwanaume ndio una uwezo ku
Lakini sasa wewe utaosha vyombo utakapo pige deki. Iye wanasemaga shefu ya familia haitashuka, hawatakutoa wanaume wako.
hiyo haitoi kwa sababu ya nini? Aliye na haki mwanamke ndio aliye na haki mwanaume. Sote ni viumbe, tuna haki sawa.
Ulizaliwa mwanaume utabadilika kuwa mwanaume.
Sasa unasema yani ile 50-50 lazima tuweke katika manyumba zetu.
Ile ni haki kwanza, hata sio 50, kwa sababu hata tukiendea Biblia inasema kwamba baada alipopewa Adamu na Adamu akapewa Eva, alipewa ni msaidizi.
Amen.
Aliyekuwa baba wa kazi ni mwanaume, ndio anatakiwa afanye kila kitu ili mke wake aishi maisha bora.
Wanaume. Yaani mwanamke anakuja kusaidia sana, anapenda.
Yaani msaidizi mwanamke ni msaidizi, ni msaidizi.
Lakini sasa binadamu amebadilika.
Aha, sasa hapo inabadilika sasa mimi nimezaliwa mwanaume alafu ni mwanamke sasa tena.
Wakina mama mnasema mnakubaliana naye?
Hiyo ni kweli.
Ndiyo, na mkiswidi inaitwa
Ndio hivyo.
Wakina mama huko nyuma mnasema?
medhjälpare, yani msaidizi, medhjälpare,
Yeah, sio baba
Mi
sio
ni msaidizi.
naona si tutarudilia huko tena.
mfanyakazi.
Hapa napenda tubadilishe kidogo, tuingize kundi ambalo linaongea Lingala tuwasikie nao. Si vile? Si bado tupo hapa.
Ndio.